Oh, jamani. Oh, ilikuwa nzito zaidi. Ah, habari. Karibu Sunday School Play. Jina langu ni Alexandra. Upo pamoja na mimi? Ilikuwa nzito sana. Angalia hii. Angalia nilichokipata. Lilikuwa limefichwa kule. Hili ni begi langu la zamani lina mavazi ya kuchezea. Leo tutazungumza kuhusu Paulo na Sila walipokuwa wa mishonari. Angalia, walisafiri katika nchi tofauti na kuzungumza kuhusu Yesu. Ingawa walijua wangeweza kuishi gerezani na walifanya hivyo. Ndio, nitakwambia leo kitakachotokea hapa. Kwa sasa Sixmia, yule ambaye ni mzuri katika kurusha mipira na kusimama kwa mikono yake, atakuja hapa na atatufundisha mstari wa Biblia. Na pia kutakuwa na kuimba na kucheza na kumsifu Yesu. Kisha unaweza kusimama na kuwa nasi. Na kisha profesa na mashine yake ya muda atakuja na tunaweza kwenda nao gerezani na kuona jinsi ilivyokuwa kule gerezani. Sijui mwandishi wa habari atakuja na kisha nitamalizia na maombi ya ubunifu. Na sasa nafikiri hili hapa nitavaa shati hili labda hivi. Inafurahisha sana. Na mavazi haya ya kuchezea. Angalia kuna wigi pia. Nafikiri pia kama mtu ataona kwamba mimi ni mwizi halisi. Hii labda haitakuwa nzuri sana. Unaweza kumwangalia Sixmia kwa muda, na mimi nitavaa mavazi haya na labda ninaweza kuonekana kama mwizi pia. Sasa tuone Sixmia atafanya nini. Asante.
Tatarara, tatarara, Parara, pararara, tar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 a, Pararara, na, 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 na. Nini? Hujambo? Oh, imekufa. Ziko wapi nyaya zote? Hujambo? Ndiyo, ilikuwa sasa ulitakuwa kuja. Ni kweli kabisa, utakuja kujifunza mistari ya Biblia, Wafilipi 4:13. Sihitaji chaja kupata nguvu. Nguvu zinatoka kwa Yesu. Naweza kufanya mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Nafikiri ni rahisi zaidi kujifunza wakati una muziki na unaweza kucheza wakati huo huo. Kwa hiyo simama, tingisha kidogo na kisha unafanya hivi. Naweza kufanya mambo yote na kisha harakati kubwa kama hizi kwa yeye. Halafu unaelekeza juu, unanipa nguvu. Na ni Wafilipi 4:13. Sawa? Tufanye kwa pamoja. Na hii ndiyo melody. Naweza kufanya mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Naweza kufanya mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Naweza kufanya mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13. Sawa, alafu unafanya tena na kisha unafanya kadri uwezavyo. Ilikuwa ni haraka sana na rahisi sana, sivyo? Twende. Nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13. Vizuri, vizuri sana. Pigia makofi. Lakini nimekaa chaji yangu. Iko wapi? Ngoja nitafute. Chaji yangu.
Kila mtu na aimbe. Vijana na wazee, njoni kila mtu na acheze. Cheza cheza, hey hey. Cheza cheza, hey hey. Nimefurahi kuwa wako, nipate kuwa nawe Yesu. Nimefurahi kuwa wako, nipate kuwa nawe Yesu.
Wasichana wavulana,
Njoni kila mtu na aimbe.
Vijana na wazee,
Njoni kila mtu na acheze.
Wamama imba,
Cheza cheza,
wababa imba,
hey hey.
Wadada imba,
Cheza cheza,
wakaka imba.
Hey hey. Nataka nione mikono juu. Nataka nisikie miguu chini. Nataka nione mikono juu. Nataka nisikie sauti za shangwe. Hey, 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 hey. Nataka nione mikono juu. Nataka nisikie miguu chini. Nataka nione mikono juu. Nataka nisikie sauti za shangwe. Hey, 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 hey.
Wasichana wavulana,
Njoni kila mtu na aimbe.
Vijana na wazee,
Njoni kila mtu na acheze.
Wasichana wavulana,
Njoni kila mtu na aimbe.
Vijana na wazee,
Njoni kila mtu na acheze.
Wamama imba,
Cheza cheza,
wababa imba,
hey hey.
Wadada imba,
Cheza cheza,
wakaka imba.
Hey hey. Nataka nione mikono juu. Cheza cheza, nataka nisikie miguu chini. Hey hey. Nataka nione mikono juu. Cheza cheza, nataka nisikie sauti za shangwe. Hey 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 hey.
Hello kituo kikuu, hello, hello. Niko tayari, nimefika, namtafuta mtu hapa. Namtafuta. Halo wewe, kuja. Hapana, usikimbie, kuja hapa. Nimekukamata sasa. Unajificha, hapana kujificha. Nimekukamata sasa. Unataka kucheza na serikali? Nimekukamata. Ulifikiri hatutokukamata eh? Nimekukamata.
Ni mimi, niangalie, ni mimi Alexandra. Ndiyo. Njoo tukae hapa halafu nitakwambia kitu. Ndiyo. Habari Alexandra.
Nzuri sana.
Ninafanya kazi hapa Sunday School Play na wewe pia ni polisi wa makweli kweli?
Ndiyo, na kuna mtu alipiga akasema hapa kuna kitu cha tofauti kinatokea, ndio maana nikaja.
Oh, ni lazima mtu alijua mimi ni mwizi nilipovaa mavazi haya. Na leo tutazungumzia kuhusu Paulo na Sila kule gerezani. Na pia nina swali. Je, ni rahisi mtu kutoroka gerezani?
Hapana, hapana, sio rahisi.
Nafikiri wakati Paulo na Sila walipokuwa wakiimba ndipo wakawa huru.
Hapo nafikiri alifanyika maajabu kwa sababu kwa kawaida ni vigumu sana kwa mtu kutoroka gerezani, ni ngumu sana.
Wow, ni kitu cha ajabu kweli kweli. Lazima Mungu alifanya kitu. Pia Je, unaweza kunionyesha jinsi ambavyo polisi anamkamata mwizi? Unaweza?
Unazungumzia mchezo wa polisi kamata mwizi?
Polisi kamata mwizi, ndio. Anaujua na unatakiwa kuwa makini ukijaribu kufanya hivi nyumbani.
Ndiyo, mnatakiwa kuwa makini sana sana ili msiumizane.
Kabisa. Hivyo unatakiwa kuwa mwangalifu na mimi pia ili usiniumize.
Sawa?
Sawa? Sawa. Oh, angalia, nimekamatwa. Niachie. Hapana. Sawa.
Alafu ni kama ni kweli uliwahi kufanya uhalifu wakati fulani, si ndio?
Hapana, sikuwahi kufanya kosa na kukamatwa mimi. Nafungua uko wapi?
Ufunguo nimeuacha kule kwenye gari.
Napelekwa kwenye gari la polisi. Na
Na kutania tu.
nina bahati, nina bahati. Na lakini kama unahitaji kucheza mchezo huu polisi kamata mwizi, unahitaji kuwa makini sana. Labda ni funguo tofauti.
Labda kweli nilichanganya funguo.
Funguo haufungi. Niko huru kama Paulo na Sila. Nitacheza sasa. Oh, inafurahisha sana wewe kuwa hapa. Umefurahi? Nitampigia makofi. Asante sana kwa leo. Je, naweza kwenda kupanda gari la polisi?
Ndio, karibu.
Naweza kupanda gari. Oh, uwe na wakati mzuri. Kwa heri.
Habari. Ah, huko hapa, hujambo? Jina langu ni Profesa. Natengeneza vitu vingi vizuri sana. Na nimetengeneza mashine hii ya Biblia. Ina uwezo sana. Inaweza kutuletea watu kutoka kwenye Biblia na wanaweza kutuambia walichokipitia. Lakini kwanza lazima nijaribu kitu. Niliona kipande cha video YouTube, mtu akijaribu kujitoa kwenye mnyororo kama huu. Nilikuwa nawaza kujifunga mnyororo huu na kujifungua mwenyewe, lakini nahitaji msaada kufanya hivyo. Silvan, Sullivan, mnaweza kuja kunisaidia mara moja hapa?
Oh.
Oh, unahitaji msaada? Tutakufunga sasa. Subiri.
Ndio, nafikiria hivyo pia.
Ndio, tumfunge, tutakufunga sasa.
Nitamfunga huku nikimzunguka. Vuta kwa nguvu. Oh, inapaswa tukaze kabisa.
Kuweni makini.
Tulia, upitishe hapa. Geuka, geuka.
Pitisha hapa.
Oh, taratibu mnaniumiza.
Tulia kidogo.
Kazi nzuri.
Tumemkaza sana.
Oh, wamenikaza sana.
Vizuri, ulete kwa hapa. Upitishe kwa hapa pia. Angalia. Au, umenigonga mimi. Lete hapa. Ehe. Sasa tuondoke.
Ah, kuna funguo hapa.
Unaofikia?
Ndio.
Ulete nifungue hapa.
Huu hapa.
Lakini nahitaji pipi.
Angalia.
Oh, unataka kununua pipi?
Ndio.
Na kufunga alafu tunaenda kununua pipi. Oh, safi.
Oh, na lakini nafikiri tunahitaji kuondoka na kwenda kununua pipi.
Sawa, tuondoke sasa. Pipi.
Naomba mniwekee na mimi.
Ndio.
Tunaenda. Kwa heri.
Sasa nitaanza kujitoa mwenyewe kwenye huu mnyororo. Mpo tayari? Tuanze. 1, 2, 3. Ah, ni ngumu. Ngoja nianze tena. Labda nijaribu kutoa ufunguo huu. Kwa nini waliweka juu sana? Ai, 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 ai. Nafikiri tunapaswa kuanza mashine ya Biblia. Alafu tutaona kama kuna mtu anaweza kutuambia tufanye nini. Labda anaweza akawa na ushauri mzuri. Mpo tayari? 1, 2, 3.
Habari?
Habari, unafanya nini hapo?
Karibu. Ai, nimekwama hapa, siwezi kujitoa kwa kweli.
Naweza kuona?
Alafu umesahau kuniambia jina lako.
Ndiyo, jina langu ni Paulo.
Je, umewahi kukwama wakati wowote?
Ndiyo, uko sahihi. Je, unataka nikuambie?
Ndiyo, tafadhali niambie.
Hapana, huwezi kufanikiwa kama ukifanya hivyo. Je, uko tayari sasa nikuambie?
Ndiyo.
Sawa. Sasa ilikuwa hivi, nimekuwa nikisafiri sana na kuzungumza kuhusu Yesu. Na kisha wakati mmoja mimi na Sila, rafiki yangu, tulikuwa tukisafiri huku na huko, tukizungumzia kuhusu Yesu. Na si wote walipenda kwamba tuzungumze kuhusu Yesu. Kwa hiyo walituweka gerezani, na alikuwa gereza zuri. Lilikuwa chini sana ardhini. Ilikuwa ni sehemu mbaya sana kwa sisi kukaa. Na walitufunga miguu yetu na minyororo, lakini hatukuogopa, kwa sababu tulijua Mungu alikuwa pamoja nasi. Na jioni tulianza kuimba na kumshukuru Mungu. Tuliamini angetusaidia. Na ghafla tetemeko la ardhi lilitokea na kila kitu kilibadilika. Minyororo ikalegea na milango ikafunguka. Na tukawa tumeketi pale, na mlinzi wa gereza aliogopa sana, kwa sababu haikuwa vizuri kama tungetoroka, lakini hatukufanya hivyo. Kwa hiyo alifurahi na kutualika nyumbani kwake. Na nyumbani kwake tukianza kuzungumza kuhusu Yesu na kile anachomaanisha kwetu sote. Na jioni ile familia yake ilimpokea Yesu. Hakika Mungu alitufanyia mambo makubwa sana. Na tulifurahi sana kuwa huru na kuona familia ya mlinzi yule imempokea Yesu. Ilikuwa ya kufurahisha sana.
Kwa hiyo inamaanisha ulifanya hivyo kwa nguvu zako?
Hapana, hapana, hapana. Ilikuwa kwa nguvu za Mungu.
Hii inasikika vizuri sana.
Lakini na wewe pia unaweza kujaribu kuomba. Asante, alafu unaweza kunirudisha nyumbani sasa.
Asante. Ndiyo, ingia tu pale na ukae chini. Ndiyo, asante, asante. Nafikiri nitakaa hapa mpaka nipate msaada. Kwa heri.
Nyosha mikono yako juu, mpe tano rafiki yako. Tuko marafiki wengi pamoja, Yesu yuko pamoja nasi. Tumekusanyika pamoja kwa sherehe kubwa. Simama tuimbe, rafiki yetu ni mfalme. Najua jinsi inavyobubujika. Nataka kila wakati kuwa nawe. Najua jinsi inavyobubujika. Nataka kila wakati kuwa nawe. Nyosha mikono yako juu, mpe tano rafiki yako. Tuko marafiki wengi pamoja, Yesu yuko pamoja nasi. Tumekusanyika pamoja kwa sherehe kubwa. Simama tuimbe, rafiki yetu ni mfalme. Najua jinsi inavyobubujika. Nataka kila wakati kuwa nawe. Najua jinsi inavyobubujika. Nataka kila wakati kuwa
Oh, pole, ulikuja tayari. Nimesimama hapa nikitafakari ndoto. Nilikuwa macho, lakini hakuna kitu unachoelewa. Huwezi kuelewa. Huwezi kusikia nilichoota. Niliota kuhusu nini? Uligunduaje? Labda ni Buse. Nilidhani ilikuwa ni ya kufurahisha sana kwamba alikuwa hapa. Oh, hapana, alinifundisha kukamata. Nitakuonyesha. Sawa, aliniinamisha mikono yangu hivi, alafu ule mwingine hivi, na kisha unajua nilipata nini? Nilifungwa pingu. Sawa, na kisha nilitakiwa kushikiliwa mikono yangu imara. Kisha alifunga hivi. Inauma? Hapana. Tuna bahati, sawa? Sawa. Lazima ukae kimya ili niweze kukufunga. Unajaribu kutoroka hivi? Hapana. Ndio, lakini sasa ni wakati wa kutazama watoto waandishi wa habari. Utawaona. Nitaivua nguo hii ili polisi wasije kunikamata tena. Hawa hapa watoto waandishi wa habari, angalia.
Kwa majina naitwa Israeli Baraka. Mimi ni mwandishi wa habari mtoto. Leo nitapenda kuwauliza watoto wenzangu maswali. Njoo nami. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Diana.
Leo napenda nikuulize maswali.
Uliza.
Je, wewe umeshatembelewa na malaika?
Ndiyo, nilishawahi.
Tuelezee kidogo.
Siku moja nilienda kucheza. Nilipokuwa narudi nyumbani, niliogopa sana. Nikasimama na nikashindwa kuendelea nilipokuwa naenda. Lakini nilihisi kwamba nilishikwa mkono na nikaweza kuendelea kwenda nyumbani na nilifika salama.
Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Kwa majina naitwa Daniel Alfayo Molel.
Leo nataka nikuulize maswali kidogo.
Ndio.
Je, wewe umeshatembelewa na malaika?
Ndio.
Tuelezee kidogo.
Siku moja nilikuwa nacheza mpira, nikapoteza, nikadondosha huu ufunguo wa nyumbani. Nilivyodondosha huu ufunguo wa nyumbani, nikautafuta sana. Sauti ikanijia, nikaniambia usiogope, rudi ile sehemu ulikuwa unacheza mpira. Nikarudi, nikaupata, nikamshukuru sana Mungu. Amen.
Je, wewe ulishatokewa na malaika?
Ndiyo, siku moja nilienda shuleni. Nikafika, nikarudishwa hela ya ada. Nikarudishwa hela ya ada, nikahuzunika sana. Nilipofika nyumbani, nikapiga magoti na muomba Mungu. Malaika akanitokea, akaniambia usiogope, nitawapa wazazi wako pesa. Nikashtuka sana. Mama yangu alitoka kazini. Alipofika nyumbani akaniambia, mwanangu usiogope, nimepata hela ya ada. Kwa hiyo nitakulipia hela ya ada Jumatatu. Nilifurahi sana. Amen.
Asante.
Sawa. Hujambo. Karibu tena. Sasa nimekaa hapa na nimefuta kitu. Ngoja nikuonyeshe. Sikuweza kujizuia kufungua boksi la mapambo hili linalong'aa. Pole, lakini nitakuonyesha kilichosema. Ilikuwa ni ujumbe. Hakuna kitu kingine. Inasema hivi: osha na uwe safi. Nilikuwa kama nini? Nioshe na niwe safi. Oh, kama mama anavyosema, lazima usafishe mwili wako. Hapana. Halafu nilikuwa nawaza ni mikono, unaosha mikono yako na kuomba wakati huo huo. Ndipo nilipogundua Paulo na Sila ambao walikuwa wamekaa gerezani na walipata uhuru walipokuwa wakimshukuru Mungu na kuimba kwa ibada.
Na vile vile inaweza kuwa kama hivyo kwetu, labda tunahisi tumekwama au tumefungwa katika hali au mambo ya kijinga tunayofanya. Nimekuwa nikiandika mambo ambayo nimeyajutia kwamba nimefanya, na hiyo ndiyo maana ya maombi haya. Ukifikiria kuhusu kitu ambacho umefanya, ambacho unakihisi aibu nacho, ambacho labda unajihisi umekwama kwa sababu hata hutaki kumwambia mtu yeyote, kwa sababu yalikuwa ya kijinga sana, lakini unapomwambia Yesu au unapomwandikia Yesu ni kama anakifuta na kutoka mioyoni mwetu. Umekuwa ukisema kitu cha kijinga kwa mtu au kumuumiza mtu na kujutia, kwa nini nilisema hivyo? Kisha unaweza kusema samahani, na kisha unaweza kuomba kwa Yesu, au labda ni kama umeandika kitu kibaya kwenye mtandao au kwenye simu yako. Sasa labda hakuna mtu aliyejua, lakini unajua ni wewe unajua. Basi unaweza kuandika hapa, utaandika na waza hivi. Kwa mfano, kama unao ubao kama huu kanisani, labda huna, basi unaweza kutumia karatasi au kalamu. Basi unaweza kuandika kile ulichofanya. Labda nimekuwa nikifikiri kitu kibaya kuhusu mtu, basi naweza kuandika hivi: fi ki ra fi ki ra mbaya. Nilifikiria kitu kibaya, naomba msamaha kwa Yesu. Yesu, samahani kwa hiyo fikira mbaya niliyokuwa nayo kuhusu rafiki yangu. Unaweza kunisamehe? Unajua Yesu anafanya nini basi? Kisha akasema ndio, ndio, nataka kukusamehe, na kisha anafuta na kutoka kwangu. Sasa kitu kibaya kimeondoka. Ilikuwa ni vizuri sana. Labda huna haja ya kuandika na kumwambia mtu yoyote. Labda unaweza kuandika au kuchora kwa ajili yako mwenyewe. Hivyo ilikuwa nzuri sana. Unajua nini? Sasa nitaendelea kuandika kidogo na wewe. Hapana, hapana, labda hatujamaliza. Lazima tuombe. Tunahitaji tuombe pamoja, alafu ndivyo tunavyokaa kawaida. Oh, weka mikono yako. Oh, funga mikono yako. Halafu tunaomba. Na nawaza unaweza kuomba baada yangu kama unafikiri kwamba kitu kinachoomba ni kizuri. Sawa, asante Yesu. Na kisha unaweza kusema kwamba unanipenda. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunisamehe. Na kwamba uko na mimi daima. Na kwamba uko na mimi daima. Nakupenda Yesu. Amen. Asante kwa leo. Ninafurahi umekuwa pamoja na mimi. Asante, kwa heri.